What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently in Kiminini. We are working here on an amazing 3-bedroom house. This 3-bedroom house, according to me, it's going to be one of the big things in our country, kwa sababu venye tunaifanya, we are trying to ensure that we do it right. We started this house some months ago and we are here continuing. We are hoping that very soon it will be done. Tiling is supposed to have resumed, to have started. However, the tile that we ordered ni ngumu kidogo in the market, but I am told that by Thursday it will be here. And also, we just thank God, it was good that we prepared in a way that now watu wa gypsum wamalizie hii kusongesha mangazi hapa na pale, wamalizane nayo. Wakishamaliza, when tiles come, hakuna mtu anaambia mwingine nataka kufanya huko leo, wewe songa huko. So when tukimaliza gypsum, tiles ziingie, skimming iingie, nyumba yetu iendelee. It's very essential that you hire us if you think about interior. The reason being, the person doing my gypsum is the same person who will do cabinets and gypsum. I mean cabinets and wardrobes. So we are putting everything in mind as we do this. Ni ile tunaita kwa lugha yetu ya nini ya huku tunaita ni full package. Sisi tukiwa tunafanya gypsum tunajua we don't need, we have to ensure that no mistake is done, kwa sababu ikifika kwa nini utalaumu nani? Ati mtu wa gypsum alifanya vibaya? Hapana, ni wewe ulifanya. So you have to foresee and know that sasa wardrobe na itaingia hivi, because gypsum na wardrobe ni vitu zinafaa zinaendana karibu karibu, sawa sawa. I want to go inside, I give you a tour. It's an amazing house, as you can see. Look on this side, very amazing, as you can see. It's kind of unique. It's one of the unique houses that we have done, unique from compared to other houses zenye tumekuwa tukifanya. We have even people who always think that I always do hip roof alone. Hawajui pia hii tunaweza tunaifanya bado. We'll build your house as per your needs. We try our level best that we meet our clients' need. That is very important than anything. I want to go in. I give you a tour one by one. You get to see ile kazi inaendelea hapa, and then from here you can judge us. Sawa sawa. So the work is ongoing. I want to go in. And also the planning of this house is just amazing. When you come in, you enter in a foyer. We have let me start from here. This is our front porch. Ndio hiyo hapo. Design ndio hiyo imewekwa hapo kidogo. Very amazing. We try our level best to be in a unique in a different way. You look at this, this is our foyer. Gypsum ndio hiyo bado inaendelea kuwa install. Hapa walikuwa wana install, hata ni mimi nimesema tu watoe hiyo ni nini ionyeshane kwanza. And then we come here, we have our sitting room. Sitting room imebaki tu kuweka corners zenye zitarun across and kwa hiyo ukuta round, but the design is already here. It's done, as you can see. Ndio hiyo hapa imeingia vizuri, as you can see. Look, it brings different taste. Sawa sawa. So you look at that, ukiangalia ndio hiyo imeingia vizuri. Tiling will be coming. Also the tiles that we are going to use, according to our client, anataka something unique, something yenye kupata kwa market ni kazi kidogo. So we will be doing exactly that. You look at this, wall to wall curtains are advisable here. Ndio hiyo mambo yake ndio hiyo. So our sitting room is just a small, a good one, ka small kadogo kazuri, and you can see ndio hiyo. Look at the natural light. I always advocate for big windows. Look at the beauty of natural windows. And then on this side tunakuja, we have our dining here, also very amazing. You look at it, inaingia vizuri. And then you come here, we have our kitchen. Our kitchen is here, ndio hiyo hapo jikoni yetu, ndio hiyo tamu vizuri. Look, ndio hiyo imeingia vizuri, tumeweka ka design kidogo. One thing that you will realize that we have done our gypsum, kama hii design imeisha, but you can see the height that we still have. Ukiweka chandelier yako hauna wasiwasi. And that is why I always advocate whenever I'm building your house, I'm always sensitive about the height of that house. Na kuwekea height aina gani, kwa sababu as I've told you, I am always a full package. So that mimi nikiwa napima nyumba yako foundation, I can foresee how it will look like at the end of the day. And that is why mimi huambia watu siku hizi, I explaining and telling you inafaa ufanye hivi ufanye hivi, I will be wasting time. Ni heri nikwambie tu, just call me on 0790 93 28 78. We come do it and we will be glad at the end of the day. So here it is. Hapa bado imebaki hizo corners, alafu wafanye ile kitu inaitwa skimming, kwa sababu hii pia huwa inafanyiwa skimming. Unaona kama hapa skimming imefanyika. Look at this. Sasa hapa skimming imefanyika, though haijaisha kwa sababu inafaa kuja wafanye sanding. Skimming is always a process. So gypsum guy lazima wahakikishe wamefanya hiyo vitu vizuri, ndio nyumba yetu itokee vizuri. We have our kitchen here, very amazing, iko sambamba. We have a back door here, also very amazing. I'll be showing you. Our client here was ready to do anything to ensure that we get it right, and he really sacrificed. Alifanya kazi kuhakikisha tuna hii nyumba ingekuwa hata kubwa zaidi ya hii. However, the space was a limiting factor. Sawa sawa. So I come also on this side, nikuje nipitie hapa leo, nisirudi kule. Then we come here, that's our foyer. As I've told you, we have a master bedroom on this side, and then we have these other bedrooms there. Ziko na washroom yake hapa. Let's start with this. Come in. Ndio hiyo hapo. This is our amazing master bedroom with a simple gypsum also, as you can see. Ndio hiyo imewekwa, but haijaisha, haijapakwa rangi. Corners ndio naona zimewekwa, zimeingia vizuri as you can see, but hawajapaka rangi, but it's almost done. And then on this side tunakuja huku, we have this very amazing. This our master washroom, kwa tamu zaidi, iko tamu. And then let me go to the other bedrooms. Maybe let me explain something here. You know, when I show you this, someone who understand mambo ya proportionality will tell you that hii tumeweka kubwa na huku tumeweka ndogo ukiangalia. Now this is our reasoning. Our reasoning is that we'll have a wardrobe on this side. So when we put a wardrobe here, it will eat a half of this. Itachukua kama nusu ya hii, na unapata sasa hii na ile zimetoshea vizuri na zimetoshana vizuri. You know, that's why I was saying at the initial stage of this video, I was telling you that, hey, listen, you see, when we are doing your gypsum, tunaangalia cabinets tukianza kuziweka jikoni zitakaaje, wardrobes tukiziweka zitakaaje, so that we address each and every point ikuwe sambamba, sawa sawa. So that is it. You can see, very amazing, very amazing work going on. Also, you maybe are thinking about finishing of your house. We are always here. We have a full team. Gypsum inawekwa, tunaweka tiles, tunapaka rangi, hizo cabinets zinawekwa. And maybe someone will ask me, Isaac, which stage is it advisable to put your wardrobes and cabinets? Kuna watu wanaekanga cabinets at this stage, but to me, I think that is a wrong approach. The best approach is weka nyumba tiles, paka, fanya skimming, and then mtu wa wardrobes akuja aweke, itaingia vizuri, sawa sawa. And then I come on this side, nikuje tu huku nionyeshe these other bedrooms. This is our corridor still. Tunakuja hapa, we have this, that's our common washroom, slightly small, so you can see. And then we have bedroom one here, the team is here. Wao wanaendelea kupanga panga maneno yao hapa. The same thing with the other side. Hapa wardrobe imeangaliwa, inaweza kuwa hapo that space, so unapata hiyo imewekwa kubwa kidogo ndio mambo ingie. Mnaona ile ndio huyo. Ile wacha tu na kusalimia na huko sitting room, sasa utatoka huko. And then we have also this bedroom here. Gypsum imeshawekwa vizuri. So the work is ongoing na kazi inaendelea vizuri. I think we are going on well. We are hoping that Hillary, We are hoping that by weekend hii mambo ya gypsum itakuwa imeisha, so that watu wa tiles hata wakiingia hawakui na wasiwasi yoyote. Hilary ndio huyu, is the person behind this work. Tunaendelea kufanya kazi. Maybe awasalimie tu.
Hello guys, karibuni sana. Hapa tuko Sikhendu, tunafanya fanya mambo na interior pia ceiling. So haya ndio ya tunaendelea bado. So finishing inakuja pale in the next 5 days tutakuwa tunafanya finishing.
Ya hii gypsum.
Karibuni sana. Yes.
So mmemsikia, lakini tulikosana juzi kidogo kwa sababu alitoka na pikipiki, ako na pikipiki ingine hapa kubwa, nitawaonyesha. Alitoka nayo hapa akaenda mpaka Meru. Sikupenda. Sikupenda. Hata mimi siendangi na gari yangu Meru, na yeye anaendaje na pikipiki? So sikupenda, but he's a nice guy. Yeye ndiye ananisimamia upande department ya interior. Tutakuwa tunaweka hii, alafu turudi tufanye kwanza hapa client anataka kama ile ya Meru in a way that ifanye natumia two boards. Alafu hii anataka ikue juu kidogo na hiyo ikue chini.
The kitchen. Okay.
Yaani zifanye kupitana.
Okay.
So tutakuwa we will be considering all that to ensure that kazi inafanyika vizuri. To our client, one thing that we need to prepare, once tiling starts, tukijipanga mambo ya skimming, tutakuwa pia tunajipanga mambo ya cabinets, because now hizi ni vitu zinaendanga almost the same time, so that mtu wa nini asikuje hapa, wa tiles asikuje hapa aache space. For example, hapa jikoni atameacha space ati hii itakuwa ya cabinets na ikose kutoshea. So zinaendanga almost the same time so that ziingiane vizuri. Alafu kwa hiyo dirisha I think tutakuwa tunatumia, hatutumii curtain, itakuwa inaitwanga aje, blinders.
Blind, yes.
Blinders ndio tutakuwa tunatumia hapo jikoni so that mambo ikuwe sawa sawa.
Okay.
So it's a good setup specifically for those brothers and sisters who works abroad. Specifically ukienda kama kule USA, nasikiaga mambo yao unapatanga sitting room, dining zimeendana tu hivyo, na kitchen pia inaendana. Mpaka hata hapa ingekuwa ni kule uzunguni, ninasikia tu, sijui watacommend watuambie, but mimi usikia unapata hapa mpaka huko it's just open. Ukienda jikoni open, kuja dining open, na kuja hivi kwa sitting room, so that there is that free circulation of human beings, air and any other thing that need to circulate there. So it's a beautiful journey on this side of the world. Tunamalizana na gypsum, tiles zitakuwa zinakuja anytime from now, and then from there mambo ya hii nyumba itakuwa inaendelea vizuri. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana watu wa Mbita. I think it is 1 p.m. Saa 7 sahi. 2 p.m. Watu wa Mbita, I think leo tuko pamoja. Mkikuwa pale Mbita mjue niko area. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.